Mheshimiwa Mwenyekiti, walioko madarakani wameshindwa kujenga taifa la namna hii, na ndio maana tumejumuika hapa kuhakikisha kuwa kwa umoja wetu tunajenga taifa la aina hii, na hii ndiyo maana ya chama cha siasa, na hii ndiyo tofauti ya chama cha siasa na kikundi cha wanaharakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati natafakari niende wapi, niliposoma katiba ya chama chetu nilivutiwa sana na sifa ya kuwa mwanachama wa CHAUMMA ambayo ipo katika ibara ya 10b ya katiba yetu ambayo inasema kuwa ni pamoja, ili uwe mwanachama lazima awe anayeamini uwepo wa Mungu, na hiki ni chama ambacho kila Mtanzania anayeamini uwepo wa Mungu anapaswa kujiunga na chama hiki. Na sijui kuna chama kingine, na sijui kama kuna chama kingine kimeweka sifa hii kwenye katiba yake, na kuwa kama mtu haamini uwepo wa Mungu basi anakosa sifa ya kujiunga na chama hiki. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini sote tuliopo hapa tumevutiwa na sifa hii na ndiyo maana tupo hapa. Twendeni tukawatafute wale wote ambao wana sifa hii ili waweze kujiunga na chama hiki kwa maslahi mapana ya taifa letu na ulimwengu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nawakaribisha Watanzania wote wajiunge pamoja katika chama hiki ili kwa pamoja tuweze kujenga taifa hili kwa ustawi wa taifa letu. Kipekee kabisa naomba niwakaribishe wanawake wote kujiunga na jeshi hili la ukombozi ambalo limeweka wazi kuwa litakuwa tayari kulinda na kuheshimu haki za wanawake na watoto wetu. Twendeni tushiriki uchaguzi huru, tukapiganie mabadiliko ambayo tunaamini tutayapata tukiwa ndani ya uwanja huu. Na kamwe hatuwezi kushinda vita tukiwa nje ya ulingo, na hatuwezi kuchukua kombe kama tumeondoa timu uwanjani. Twendeni katika uwanja kwa ajili ya mapambano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa nawakaribisha wanawake wote wajiunge na jeshi hili la ukombozi ambalo limeweka wazi kuwa litakuwa tayari kulinda na kuheshimu haki za wanawake na watoto wetu. Twendeni tukashiriki uchaguzi huru huku tukipigania mabadiliko ambayo tunatamani kuyapata tukiwa ndani ya uwanja. Kamwe kamwe huwezi kushinda vita ukiwa nje ya uwanja. Huwezi kuchukua kombe ukiwa umeondoa timu uwanjani. Twendeni, twendeni katika uwanja wa mapambano. Mheshimiwa Mwenyekiti, wapenda mabadiliko wote tunawakaribisha tuingie uwanjani kwa pamoja. Hatuwezi kutafuta mabadiliko tukiwa sio sehemu ya mchezo. Hatutafanikiwa, na tunaamini kuzuia au kususia uchaguzi ndio njia sahihi ya kutafuta mabadiliko au reforms kwenye taifa hili. Kwani katika historia hakuna popote, hakuna nchi yoyote ambayo imewahi kufanikiwa kuzuia uchaguzi. Kitu pekee tunachoweza kuzuia uchaguzi, kitu pekee ambacho kinaweza kikazuia uchaguzi, pengine kufanyike au kuwepo na vita, na kinyume na hapo huwezi kuzuia uchaguzi kwa namna yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hakuna vita, twendeni kwenye mapambano tukapambane.